Simba ipo kwenye hamasa hamasa kuelekea mchezo wao wa kesho, na wewe ni mwana Yanga, kipi ambacho kimekuvutia zaidi kuwepo eneo hili?
Well, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Mbagala Vigae Mchikichini, nikiwa na makamu wangu mwenyekiti. Sasa sisi tunafuata agenda kutokana na sisi ni watu waelewa, ni watu ambao tumeenda shule. Kwa hiyo sisi mambo kama haya ni ya kawaida kwetu. Sisi tulianza kukaribisha wao kwenye matukio yetu mengi na wao wameiga kwetu, kwa tunaendelea kushirikiana nao. Kwa sababu mpira au michezo ni kitu cha furaha, sio cha ugomvi, kitu cha furaha. Kwa kama furaha inatakiwa tuendeleze furaha, sio ugomvi. Tunatakiwa tuwe na amani, tuendeleze amani na upendo kati ya vilabu vyetu viwili Simba na Yanga. Ni vilabu vya siku nyingi, ni vilabu ambavyo vimeasisi mpira na michezo mingine yote. Kwa hiyo ningeomba tuendeleze furaha hiyo, sio tuweke ugomvi, sio tuweke uhasama.
Kwa hiyo kitendo cha mwana Yanga kujumuika na wana Simba huwa kinaashiria nini?
Tatizo ni kwamba unapovaa jezi kama hii, unapoingia kwenye jukwaa la Simba, unapigwa mawe, unapigwa chupa, unatukanwa, unasukumwa. Kwa vitu kama hivi haviwezekani, kwa sababu unatetea usalama wako. Kama ingekuwa tuna ile amani na upendo wa dhati, nadhani visingekuwa vinatokea.
Masaa machache kutoka sasa kuelekea siku ya kesho, kuna mchezo ambao mnakwenda kucheza, mchezo wa marudiano. Ukiwa kama shabiki, pressure yako ni nini kuelekea mchezo huo?
Naomba swali, naomba jibu makamu wangu.
Amesema?
Masaa machache kuelekea siku ya kesho, kuna mchezo ambao ni mchezo wa marudiano mnaenda kucheza dhidi ya Al Hilal. Pressure yako kama shabiki wa Yanga ni ipi?
Ah, mimi sina pressure yoyote. Sisi tunajiamini, tunaenda kupindua meza. Tunajiamini kwa ujumla. Hata mashabiki eh?
Ila ulitoa suluhu kwako. Ulitoa suluhu kwako.
Hiyo ni makosa madogo madogo, sio kwamba ndo kwamba tutarudia kosa, hapana. Sisi tunaenda kujibu mashambulizi kule. Dakika 90 kesho majibu mtayapata.
Moja ya kauli ambazo amezizungumza msemaji wa klabu ya Simba amesema kwamba nyinyi wana Yanga mwendo mmeumaliza, kwa maana kwamba hakuna lolote ambalo mnaweza mkafanya siku ya kesho. Ile kauli wewe imekuumiza kiasi gani?
Yeye sio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mwenye maamuzi yote. Unaweza ukafanya dua, ukafanya mambo yako yote, lakini Mungu ndo anaamua ampe nani anayemtaka yeye. Kwa sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, tumemkabidhi Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye atakayetuamulia hatima yetu sisi au hatima ya Simba. Basi. Sasa tuna la ziada.
Hebu tuzungumze kiufundi kabisa, mnahisi kwamba suluhu ambayo mmeweza kuipata nyumbani hapa, kipi ambacho kimesababisha mweze kupata suluhu?
Ni makosa madogo madogo. Unajua mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Wanasema one mistake one goal. Kwa hiyo kama limefanyika makosa, na imani viongozi wetu wa ngazi ya juu na kocha pamoja na benchi la ufundi watakuwa wamelifanyia kazi, na nina imani watakuwa wamelifanyia kazi kwa uhakika, na makosa yaliyojitokeza yatarekebishwa, na nina imani timu yangu itafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu tuna timu bora Afrika nzima, na nina uhakika wachezaji wetu watafanya vizuri zaidi, watarekebisha makosa yao waliyofanya mwanzo, na watafanya vizuri zaidi zaidi na zaidi. Yeah.
Unahisi kwamba kesho Al Hilal anaenda kufa goli ngapi?
Siwezi nikatabiri kwa sababu mimi si mtabiri, ila na imani sio chini ya 3. Yeah.
Lakini kwamba ili Yanga aweze kwenda makundi inahitajika ashinde magoli mawili na kuendelea, na maana kwamba 2-2. Unaamini unaweza kumfunga goli 2 Al Hilal nyumbani kwake?
Nampiga 3. Na uhakika huo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nitampiga 3. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na goli moja lazima atafunga Feitoto, mawili atafunga jamaa yao yule wa kawaida yule wanamjuaga wenyewe, hata watoto wanamjua.
Watajie.
Yule yule kutetema, atatetema mara mbili, atatetema mara mbili. Akikosea akitetema mara moja, mbaya wao atamalizia.
Ikitokea labda ukashindwa kesho kuendelea, na maana ukashindwa kuingia kwenye makundi, unahisi utakuwa na hali gani kama mwana Yanga?
Wale nitaumia, lakini nitajipanga tena upya kupitia makosa yangu niliyofanya. Nitajipanga tena, nitapanga tena timu yangu upya, tutajipanga tena sisi na viongozi wetu ngazi za juu, tutajipanga upya kurekebisha makosa yetu ambayo yamejitokeza. Yeah.
Kwenye listi ama wachezaji ambao wametajwa siku ya jana na kocha Nabi kwamba wapo safarini kuelekea nchini Sudani ambao washafika kwenye kikosi kile, wamekosekana wachezaji wawili. Wa kwanza ni Dennis Nkane, wa pili Abubakar Salum Shoboi. Je, unaona mapengo yao kwenye kikosi cha kesho?
Na uhakika timu yetu iko vizuri. Sisi toa mtu ingiza mtu. Sisi yani kata mti panda mti. Sisi hatuna timu mbovu. Kikosi cha kwanza na cha pili vyote ni sawa. Yaani kata mti panda mti. Tuko vizuri sana. Tunajiamini kwa hilo.
Lakini kuna lawama nyingi sana, wanasema kocha Nabi hana kikosi cha kwanza, yeye kila mtu ingia toka, ingia toka, ingia toka. Hii imekaje?
Hapana, unajua katika siku zote katika tasnia ya mchezo lazima unaangalia, je, kwenye mazoezi mchezaji gani ambaye anaperform vizuri. Inawezekana labda kipa namba 1 alikuwa anacheza vizuri, lakini kwa siku ya mazoezi ya mwisho Alifanya vibaya. Kwa lazima ukimwangalia kipa namba 2 alikuwa ana perform vipi? Ana perform vizuri. Kwa hiyo unampanga kipa namba 2, sio lazima kila siku kipa namba 1. Unaangalia yule ambaye ana perform vizuri ndani ya kipindi kile cha maandalizi. Yeah. Kwa ina maana
Lakini na miongoni mwa sababu ambazo zina watu wanasema kwamba zilizosababisha nyinyi mpate suluhu ni kitendo cha kocha Nabi kumpanga Faisali pamoja na Aziz Ki kwamba wote ni namba 10, yeye amewapanga pamoja. Kwanza wewe unaona kwamba ile ilikuwa ni kosa?
well, ilikuwa ni kosa. Kilikuwa ni kosa kwa sababu siku zote Fei anakuwa anatakiwa apande juu. Alikuwa anatakiwa acheze 8, combine na Mayele, alafu namba 6 asimame dogo yule nani, sorry nimesahau jina lake. Unajua kutokana na tension, kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo sometimes unaweza kusahau, hata mke wako jina lake unaweza kulisahau. Ni vitu vya kawaida ya.
Kama wewe ungegewa viatu vya mwalimu Nabi, upange kikosi ambacho umesema unaenda kushinda goli 3. Kikosi ambacho kinaweza kumpiga goli 3 Al Hilal, kikosi chako ni kipi?
Cha kawaida, cha siku zote.
Tunaanza na nani?
Cha siku zote kama kawaida. First 11 ya Young Africa.
Nabi ana first 11 lakini
Ana first 11. Inajulikana, iko wazi.
ambayo ni ipi?
Iko wazi, wala si nisingependa ni elaborate. Iko wazi. Kwa sababu unapanda mti unakata mti. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa wanayanga ambao hawaamini kwamba kesho wanaenda kuchukua ubingwa ama wanakwenda kushinda.
Wako wanaanga mpaka watoto wadogo hapa wamenizunguka hapa na niangalia kwa uchungu sana, na nina imani, nina uhakika kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani tutashinda kwa 100% tutashinda.
Lakini leo asubuhi kuna tetesi ambazo zimeenea kwamba klabu ya Yanga badala ya kushuka Sudan wameshuka Ethiopia. Kuna tetesi nyingine zinasema kwamba walizuiliwa pale Ethiopia. Wewe